Kuna maisha utaishi bila vita. Yaani hata wewe unaomba sijui siku 500 ka vita tu. Kama Yesu mwenyewe alifunga siku 40, lakini ile siku ya 40 ndo amefika kwenye kilele. Shetani akamwambia ninakunyosha. Alafu ni kitu ambacho waombaji wengi huwa hatukijui. Tunafikiri eti tukifunga eti shetani aje. Nataka nikwambie hakuna wakati ambao unamwattract shetani kama unapokuwa umefunga. Imani yako lazima ijaribiwe. Shetani hatakuja kwako umeshiba, una pilau, una kuku. Yaani atakujia kipindi. Imagine Yesu, Biblia inasema hivi, alifunga siku 40 mchana na usiku. Lakini ndio amemaliza tu akamwendea. Hapo Biblia inasema shetani alimwacha kwa muda. Nataka nikwambie kitu kimoja, vita yetu haijawahi kukoma. Shetani akija huwa anakuacha, alafu unafikiri anavyoendaga kwake anakuwa ameenda kulala. Anaenda kufanya nini? Kuongeza moto. Sasa yeye ameenda kuongeza moto, alafu unakuta wewe ndio ushapoa, anakunyorosha vizuri. That's why asema vaeni silaha zote za Mungu. Maana yake silaha moja tu haijawahi kumuua adui.